Kweli zamani tulikuwa tunateseka, hasa wakati tukija hapa hospitali tukalazwa, tulikuwa hatupati maji kabisa. Ilikuwa ni shida, tunalazimika kuyatoa nyumbani. Kwa kweli tunashukuru hawa waliotuletea maji Americare. Kama mgonjwa akizidiwa, akijifungua, tulikuwa tunachukua maji ya nyumbani tunakuja kumfanyia usafi, kitu ambacho kilikuwa ni shida kwetu.
Kwa kweli Americare tunawashukuru sana kwa sababu katika hii huduma ya maji wametusaidia, kwa sababu zamani tulikuwa tuna shida ya maji kweli, maana hata ulikuwa ukimaliza kufanya kazi kama kuhudumia mgonjwa, hata kunawa inakuwa ni shida mpaka maji ukayatafute huku umemaliza kuhudumia mgonjwa. Kwa sasa tunapata nani hii mabomba yanatiririsha maji kwa sababu ya huu mpango wa Americare wametusaidia. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Kwetu sisi wamama ambao tupo wodi ya wazazi, kule tulikuwa tuna changamoto kubwa sana. Mama alikuwa anajifungua anaondoka na nguo zake zikiwa chafu, lakini kwa kipindi hiki mama akishajifungua anafua, anaondoka na nguo zake zikiwa safi. Tunaomba tuseme asante.
Hali ya kiafya ilikuwa ni nzuri, ila kwenye maji ndo ilikuwa ni shida. Mpaka maji yakawa muda mwingine yanatoka au yanakata. Hivyo hivyo ndivyo tulivyokuwa tunaishi hapa hapo. Ilikuwa ukijifungua unabeba vitu vyako vikiwa vichafu, unaenda kufulia nyumbani. Hata maji ya kuoga unakosa, mpaka yatoke nyumbani ndio ujue kuoga.
Niseme tu kwamba sisi kama serikali ya wilaya ya Kibondo tunachukua ombi lako pia ambalo umetuelekeza miundombinu hii ambayo imetolewa kwa msaada wa Americare kwamba tuweze kuitunza. Mimi niahidi tu kwamba sisi kama serikali tutasimamia na kufuatilia kuona kwamba vitu hivi vinaishi kwa muda mrefu kwa faida ya wananchi wanaokuja kupata tiba hapa, lakini pia kwa faida ya watumishi, kwa sababu tumeona msaada ambao umetolewa hapa na kama ilivyokuwa imeombwa na Dr. Simon hapo mwanzo kwamba mradi ungejikita sana katika usalama wa watumishi, lakini kiukweli huduma au miundombinu ambayo mmetusaidia hapa yote inakidhi hilo jambo ya health and safety.
Katika ile gharama ambazo mradi umeweza kutusaidia zinaweza zikasaidia katika maeneo mengine, kwa sababu mnafahamu wateja au wagonjwa wakija hospitali wanataka dawa. Sasa ile sehemu ya fedha ambayo tungeweza kugharimia gharama za maji tutaipeleka kwenye maeneo ya madawa, ununuzi wa madawa, ili hawa wagonjwa wakija hospitali waweze kupata hizo huduma ya dawa na waweze kuridhika na huduma ambazo tunazitoa.
Sisi kama mashirika yasiyo ya kiserikali, nafasi yetu kuisaidia serikali ni kuisaidia serikali katika yale mambo ambayo haiwezi kuyafanya kwa wakati fulani, wakati ni kipaumbele pale tunapoingia, kwamba serikali ina majukumu mengi, ina mambo mengi, nchi ni kubwa, kwa hiyo unakuta zile rasilimali saa nyingine hazitoshi kufanya mambo yote kwa wakati mmoja, hata kama ni vipaumbele. Kwa hiyo sisi pale tunapoingia kwamba tukijua vipaumbele vingine ambavyo labda serikali kwa muda huu haifanyi kazi, lakini vipaumbele vikubwa, tunatafuta wafadhili, tunatafuta fedha, inaweza zikawa ni ndani ya nchi au nje ya nchi, tunatafuta wafadhili na kuandika ile miradi kutokana na tulivyoongea na serikali ilivyosema mahitaji ni haya. Kwa tunaandika miradi, tukipata fedha za miradi ndo tunakuja sasa kufanya kazi kwenye sekta ya afya, kwenye hizo hospitali za serikali na vituo vya afya serikali, kusaidia kuboresha yale mambo ambayo serikali ni kipaumbele chake, lakini kwa wakati ule labda haiwezi kuyafanya. Na hii inasaidia kwamba wakati serikali inafanya mambo mengine ya vipaumbele, sisi tukiyafanya mambo mengine kwa ujumla inasaidia kufanya ile sekta inakwenda kwa haraka zaidi, maendeleo yanakuja kwa haraka zaidi, na uboreshaji na ubora wa mazingira ya kufanyia kazi na mazingira ya utoaji huduma yanakuwa bora zaidi kwa kipindi kifupi.